Biblia inasema, nataka niwakumbushe, akiisha kuwaokoa kutoka nchi ya Misri, aliwaangamiza kwa kosa la kutokuamini. Walianza kwa safari yao kwa imani, wakachinja wanyama, wakapaka damu kwenye mimo na madirisha. Walianza safari kwa kuamini. Baadaye mbele ya safari wakaona wana akili kuliko Mungu, wakamnung'unikia, wakakoma kuamini, aliwaangamiza. Hii injili inayotembea siku hizi ya kwamba Mungu anatuokoa tu, neema yake jamani, yeye atatuokoa tu, huku tukiendelea na dhambi, haipatikani popote kwenye Biblia. Tukikoma kumwamini aliyetuokoa atatuua. Tunaokolewa kwa sababu tumemwamini, tutaangamia kwa kutomwamini. Na anawaandikia watu wote, napenda niwakumbushe, ingawa mmekwisha kujua hayo, Mungu ambaye ni Mwokozi, walipoamini aliwaokoa, walipokoma kumwamini aliwaangamiza. Watu wa Mungu, habari za ibada? Hamjambo. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni katika mfululizo wa mada hizi, Yesu Tumaini Langu. Barikiwe waimbaji wote ambao siku ya leo Bwana amewajalia kumtukuza na kumsifu, na jina lake limetukuzwa katika maeneo haya. Na AY Nyarugusu wametuachia na ujumbe pale tunakoishia ndipo Mungu anakoanzia. Maana yake uwezo wake unapita fahamu na uwezo wetu. Kwa hivyo tufanye maamuzi ya kuishi kwa neno lake. Kwa sababu ana uwezo, anastahili kuaminiwa, na yeye ndiye tumaini langu. Wataimba tena sababu kuna wito leo. Kwa sababu somo la leo linahitaji litoe wito. Hilo somo linatoa wito wa watu watakaokubali kuishi tu kwa sababu amesema. Kwa hiyo Mungu akusaidie kusikia na kujisalimisha kwake, uishi vile alivyosema. Maana yake nisiweke swali, alama ya kuuliza mahala ambako Mungu ameweka nukta. Na atatueleza kwa nini iwe hivyo. Wakati huo huo analo neno linalotutaka tuishije. Nimepokea salamu, tulizungumza na mchungaji na ameniambia niwasalimie sana watu wa Mafinga. Huyo mchungaji anaitwa Caleb Migombo. Tulizungumza naye akiwa huko Marekani, akaniambia uko wapi? Nikasema niko Mafinga.
Akaniambia wasalimie watu hao kwa sababu nimekuwa mchungaji wa mtaa wa Mafinga. Na wakati huo ilikuwa inaenda maeneo hayo yote, nadhani kule tulikotoka. Na akasema watu wa Mafinga walikuwa wakarimu mno. Ndipo alikuwa anatokea Solusi masomoni akaingia kwenye mtaa. Na anasema watu walisafiri kutoka makanisani kuja kumkaribisha. Hajasahau ukarimu wenu. Kwa hivyo akasema niwasalimie sana. Toka Abrahamu hadi Ibrahim, somo la leo. Toka Abrahamu hadi Ibrahim. Nini kinamtoa Abrahamu kwenda Ibrahimu? Tunaenda kuona katikati ya Abrahamu na Ibrahimu, anayeweza kufanya mchakato huo ni nani? Na akiwa Ibrahimu anatazamiwa awe nani? Toka Abrahamu hadi Ibrahimu. Jana tuliweza kuona Mungu alipotokea kwa mara ya tano. Leo ni mara ya sita. Mara ya sita. Mara mbili za kwanza, toka katika nchi, toka katika jamaa, toka katika nyumba ya baba yako, akiwa Uru wa Kaldayo, na mara ya pili akiwa Haran. Mara ya tatu alimtokea akiwa nchi ya Kana, kamwambia hii nchi ndiyo nitakayokupa hii. Mara ya nne akamtokea baada ya kutengana na Lutu, kamwambia angalia mashariki, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia magharibi, hii nchi yote, baada ya kujitenga na Lutu. Mara ya tano alipomtokea alikuwa na ujumbe huu: mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Na Biblia inasema Abrahamu akamwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Ule kutokea kwa Mungu kwa Abrahamu mwanzoni ilikuwa afanye neno moja tu, atoke basi, atoke. Hatimaye ile mara ya nne ndipo alipofanya ukamilifu wa kutoka kwa nchi, kwa jamaa, kwa nyumba, alipojitenga na Lutu. Mara ya tano alipotokea kwake, Biblia inasema mstari ule wa 6 sura ya 15. Tatizo betri. Ile mara ya tano alipojitokeza, alipomtokea Abrahamu, ujumbe aliyoutoa, mimi ni ngao, mimi ni thawabu. Kilichotakiwa kwake ilikuwa ni kuamini. Na Biblia inasema Abrahamu akamwamini Mungu, ikahesabiwa kwake ni haki. Hiyo ni mara ya tano. Na hii mara ya tano alihitajika aamini. Alipoona nyota, Abrahamu akaamini. Mara hii sura ya 17, Mungu anamtokea Abrahamu. Safari hii Mungu anajitambulisha. Alikuwa hamwelewi sasa. Somaji, soma mstari wa kwanza na wa pili, Mwanzo 17. Toka Abrahamu kwenda Ibrahimu, sio tena kutoka katika nchi wala kutoka katika jamaa, wala kutoka katika nyumba. Safari hii Mungu anamtoa toka Abrahamu hadi Ibrahimu.
Kwa sababu ajenda kuanzia sura ya 15 ni mzao. Ili aweze kuona hicho, anapaswa abadilishwe toka Abrahamu hata Ibrahimu. Mwanzo 17 na mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
99. Ndiyo akamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Komea hapa. Hapa ana umri wa miaka 90 na mingapi? 90 na mingapi? 9. Kwa hiyo ana miaka mingapi toka ameingia nchi ya Kana? 75 toa, taniambia haiwezekani. Haya, turudi hesabu unaijua. 99 toa 75. 20 na ngapi? Hapa ana miaka 24 tangu ameingia Kana. Na safari hii Mungu anamtokea ikiwa ni miaka 13 tangu Ishmaeli amezaliwa, mtoto wa matendo ya mwilini. Kwa miaka 13 hakuwa amesema chochote. Safari hii Mungu anakuja na ujumbe, mimi ni Mungu Mwenyezi. Na kwa kuwa ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele yangu ukawe nani? Mkamilifu. Safari hii ya sita, Mungu anachotaka sio kuamini, anachotaka ukawe mkamilifu. Na kwa nini anasema mimi ni Mungu Mwenyezi? Neno Mungu Mwenyezi ni neno lenye maneno mawili ya Kiebrania. Lina neno Eli na neno Shaddai. Kwa hiyo ukisikia Mungu Mwenyezi, the Almighty God, hapo ni neno Eli Shaddai. Kwa nini Mungu anajitambulisha kwa jina la Eli Shaddai? Nini maana ya Eli? Eli ni Mungu mwenye hazina zote, anayetoa zaidi ya kutoa, in abundance, katika wingi, mwenye kila kilicho cha thamani, mwenye kutoa kuliko unavyodhani, kila kilichotolewa, kilicho chema, mwenye kuruzuku, mwenye kutegemeza, mwenye kutoa maisha kwa viumbe vyake vyote, anaitwa Eli. Na hapa ameliunganisha na Shaddai. Shaddai maana yake ni nini? Shaddai limetokana na neno haribu, angamiza, bomoa, ongoza kila kitu. Ina maana ya uwezo, nguvu, uimara alio nao. Shaddai ni uwezo, mamlaka, nguvu, enzi, ukuu. Kwa hivyo anachosema mimi ni Eli, nina kila kitu, ndiye anayetoa uhai, ndiye anayetegemeza, ndiye anayelisha vyote vyenye uhai na visivyo hai, ninavitegemeza mimi. Galaxy, masayari, nyota, miezi, miti yote yote, masayari hayo yote, njoo kwa nyota ninazitegemeza, njoo kwa wanyama ninawapa mahitaji yao, kwa wanadamu mimi ni mtoaji, ni mruzuku, mwenye hazina, mwenye uwezo. Shaddai, uwezo wangu ni mkuu, na kwa sababu ninayo yote, ninatoa maisha, ninatoa vyakula, ninatoa uwezo, ninatoa uhai. Ni Eli Shaddai, nina uwezo, nina nguvu, ninaweza kuharibu, ninaweza kuondoa, nikinyoosha mkono hakuna anayezuia. Eli Shaddai, uende kwa ukamilifu. Nini anachokisema? Anapofunua yeye ni nani, anatazamia tuwe wakamilifu. Ndipo nikaelewa, nikagundua yeyote anayekuwa mkamilifu kwa maisha haya ni kwa vile anamjua El Shaddai.
Ndipo Yesu akaomba siku ile ile, Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakikujua wewe wameokolewa. Hapa Abrahamu alihitaji amjue Mungu kwamba ana kila kitu, kwamba ana uwezo wote, na ili uweze kuona huyu Mungu wa pekee, hebu rudi kidogo katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 8, soma mstari wa 4, kisha twende Kumbukumbu la Torati sura ya 29 usome mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari anzia wa 3 na wa 4. Huyu ni Eli, mtoaji, mruzuku, mtegemezaji. Anasemaje msomaji?
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3.
Ndio, akakutweza uone njaa, akakulisha kwa ile mikate
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakujua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu
wala baba zako hawakuijua. Mstari wa 4, akujulisha ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake.
haishi kwa mikate tu, bali kuishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Maisha ni kutokana na alichosema Mungu. Sio kwa sababu una fedha, sio kwa sababu una afya, sio kwa sababu una mkate. Maisha ni neno na neno la Mungu. Na hapo ndipo Yesu alinukuu akamwambia Shetani, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa anacho mkononi, hataishi kwa alicho nacho sasa, ataishi kwa alichosema Mungu, kwa sababu ni Eli Shaddai. Mstari wa 4, msomaji,
Mavazi yako hayakuchakaa,
mavazi ya Israeli hayakuchakaa
wala mguu wako haukuvimba
wala miguu yao haikuvimba.
miaka hiyo 40.
Miaka mingapi? Miaka yote wamesafiri kutoka nchi ya Misri, hapakuwa na kiwanda cha utengenezaji wa nguo, hapakuwepo na maduka kwa ajili ya madawa. Mungu El Shaddai alihifadhi mavazi yao, waliyavaa kwa miaka 40. Si kwamba yalichanika, hayakuchakaa, yani hayakuchuja hata rangi, na miguu yao haikuvimba. Alitunza afya zao El Shaddai. Ukiona watu hawamwamini na kumtegemea, hawajamjua. Na alilisha watu zaidi ya milioni 2 jangwani, kwa sababu waendao vitani tu ndio 600,000 na kitu waliohesabiwa. Ni msafara wa watu, walikuwa na mifugo. Alitoa maji kwenye mwamba, anadondosha tani za vyakula toka angani. Maana yake ni nini? Ikiwa Israeli watashindwa kuwa wakamilifu, si makosa ya Mungu. Wamechagua kutokuwa wakamilifu kwa sababu yeye ni El Shaddai. Ndicho anachojitaja hapa, yeye ni El Shaddai. Alitunza mavazi yao. Hakuna mtu ana nguo anayoivaa kwa miaka 40. Hata ukiweka sandukuni, siku ukiitoa inachanikia humo humo, isipokuwa El Shaddai. Kumbukumbu 29 mstari ule wa 5. Kumbukumbu 29 mstari wa 5.
Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani,
Miaka 40 imeongoza jangwani,
nguo zenu hazikuchakaa juu yenu,
nguo hazikuchakaa katika miili yao,
wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
hata kiatu hakikuchakaa. Eti huyo ndio tunamuonea maswali huyo, ndio tunajaribu akili zetu kwake huyo. Leo una kiatu unakivaa kwa miaka 5, hicho kiatu kiangalie kinavyofanana. Miaka 5 tu kama unakivaa. Lakini alihifadhi nguo, akahifadhi viatu, akahifadhi afya zao kwa miaka 40. Haumwamini Mungu wa kawaida, unamwamini Mungu wa yasiyowezekana. Uwezo wake ni mkubwa ajabu.
Ndio maana Yesu anasema watu wakichagua kuishi kwa neno, wakaandika imeandikwa, hata kama sijui kuna nini kesho, lakini wakachagua kwa kuwa amesema uwe mwaminifu, nitakuwa mwaminifu. El Shaddai safari hii analeta tabia yake. Mimi ni El Shaddai, tabia yangu ni hii, sifa yangu ni hii, na kwa sababu ni hii nataka nikubadilishe jina. Usiishi kama Abrahamu, nataka uishi kama Ibrahimu. Na kwa nini anabadilisha? Kwa sababu ametangaza jina lake, ametangaza sifa yake. Huyo ndiye Mungu kwa miaka 40 akihudumia watu wale kwa siku ni mapipa ya maji tani na tani kwa siku moja. Na alihifadhi, hakuna aliyekufa kwa ugonjwa wa kawaida, ila wale waliokoma kumwamini ndio waliokufa, kwa sababu Biblia inasema Mungu akishawaokoa watu wake. Soma kitabu cha Yuda. Yuda, soma mstari wa 5. Sio ukaniuliza ni sura ya ngapi? Maana Yuda ni sura moja pekee. Yuda ni kitabu cha mwisho kasoro Ufunuo. Maana wengine wanaweza wakaangalia Yuda wakaenda Zaburi kule, wakatoka huko wakaenda Walawi. Yuda 1 mstari wa 5 linasema,
Neno la Mungu linasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
ijapokuwa kwamba aliwafanyaje baadaye wale wanaosikiliza, mtu asikudanganye. Biblia inasema nataka niwakumbushe, akiisha kuwaokoa kutoka nchi ya Misri aliwaangamiza kwa kosa la kutokuamini. Walianza kwa safari yao kwa imani, wakachinja wanyama, wakapaka damu kwenye mimo na madirisha. Walianza safari kwa kuamini. Baadaye mbele ya safari wakaona wana akili kuliko Mungu, wakamnung'unikia, wakakoma kuamini, aliwaangamiza. Hii injili inayotembea siku hizi ya kwamba Mungu anatuokoa tu, neema yake jamani, yeye atatuokoa tu, huku tukiendelea na dhambi, haipatikani popote kwenye Biblia. Tukikoma kumwamini aliyetuokoa atatuua. Kama aliua wana wa Israeli katika wale 600,000 na kitu wenye miaka kuanzia 20 kwenda vitani, 20 mpaka 55, walioweza kwenda vitani wanaume pekee zaidi ya watu milioni 2, wale waliotoka wenye kujitambua watu 600,000 na kitu, waliingia wawili pekee, Joshua na Caleb. Na tusidhani ya kwamba Mungu wa Agano la Kale amebadilika. Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata nini. Tukikoma kumwamini atatuua. Tunaokolewa kwa sababu tumemwamini. Tutaangamia kwa kutomwamini. Na anawaandikia watu wote, napenda niwakumbushe, ingawa mmekwisha kujua hayo, Mungu ambaye ni Mwokozi, walipoamini aliwaokoa, walipokoma kumwamini aliwaangamiza. Kwa hiyo watu wakiamua kutembea na kusema Mungu neema yake, neema yake, Biblia inasema neema yake yatufundisha kukataa ubaya. Haijawahi kuwepo neema inayotuokoa tubaki dhambini. Haijawahi kuwepo neema hiyo. Neema yake imefunuliwa, yatufundisha kukataa ubaya na kuishi katika dunia hii, kujitenga naye. Mimi ni El Shaddai, ukatembee mbele zangu ukawe mkamilifu. El Shaddai anadai ukamilifu, anadai ukamilifu, anadai ukamilifu. Kwa sababu hiyo akabadilisha majina yao. Soma mstari wa 4 na mstari wa 5. Kitabu Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4 na mstari wa 5. Mungu akambadilisha jina Anapokuja kwa jina lake, anabadilisha jina la muumini wake. Na naomba uweze kuona unapoitwa wewe ni Mkristo, ulichosema ni nini hasa? Amekubadilisha nini hasa? Anataka ujue nini hasa? El Shaddai anapombadili Abraham kuwa Ibrahim, mstari wa 4 na mstari wa 5, Mwanzo 17.
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Nimefanya nawe sasa utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
Achana, sahau Abraham,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
litakuwa Ibrahim. Tafsiri yake,
Nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
wewe ni baba wa mataifa mangapi? Unajua Ibrahimu, tafsiri ambayo Mungu anaieleza ya jina hilo ni baba wa mataifa mengi. Abrahamu ina maana ya baba aliyetukuka, baba aliye mkuu, ndiyo maana ya neno Abrahamu. Mungu akasema hauna ukuu wowote, hauna utukufu wowote, umejipiga chini mara kadhaa. Misri ulijipiga chini, hapa hapo ukajipiga chini. Nataka nikubadili jina, uwe baba wa mataifa yatatoka kwako, ili usisahau mimi ni Mungu mwaminifu, ninayo ahadi ya kuwa baba wa mataifa tokea kwako. Toka Abrahamu hata Ibrahim. Hicho ni El Shaddai. Na akamwambia sio wewe tu, ninataka nibadili na mke wako. Mstari wa 15 mpaka mstari wa 19.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Akamwambiaje? Utamwita nani sasa? Litakuwa Sara. Mpaka 19
Mstari wa 16 anasema, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
anasema ndio, nitakupatia mtoto kwa nani? Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Mungu akabainisha huyo mtoto anayekuja atapita kwa tumbo la Sara. Mwanzoni alieleza tu mataifa yatatoka kwako. Miaka ikaenda ikafika 10 tangu amekaa hapo, hao ni mtoto. Mungu akamwambia ile sura ya 15, anakuja kutoka kiuno chako. Wakati Ibrahimu alipomwambia utanipa nini Bwana, ninaenda sina mtoto, ni huyu tu Eliezeri Mdameski. Mungu akamwambia hapana, atatoka kwenye kiuno chako. Wakangojea. Sura ya 16, Sarai akasema mimi nimezuiliwa, kwa kuwa tumeshajua anatoka kwako, tupitie huyo mtoto tumpate kwa Hajiri. Safari hii walipojichanganya, Mungu anakuja na ujumbe, ondoa Ishmaeli, paki pembeni, atatoka kwa Sara. Atatoka kwa nani wapendwa? Kwa Sara. Huyu ni El Shaddai. Kwa sababu hiyo, endelea kusoma mstari wa 17. Ibrahimu aliposikia alifanyaje? Mwanzo 17:17.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaa mtoto?
Akafanyaje? Akachekea wapi? Je, mimi miaka 100 nizae mtoto halafu mke wake
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
hivi? Tuache utani Mungu, tuache tu Ishmaeli aishi. Sikiliza. Akasemaje Ibrahimu?
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Sikiliza sasa, eti ana hoja, anaona ana hoja yenye mashiko, akamwambia Mungu, akamwambiaje?
la, kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Si uruhusu tu Ishmaeli aishi. Mwanzoni kabla hajapata Ishmaeli alikuwa anatembea na Eliezeri Mdameski. Mungu akapangua akasema atatoka kiunoni kwako. Wakafanya manuva na Sara hapa ili wamsaidie Mungu, wakapata Ishmaeli, wakayakoroga Wakayanywa kwa miaka 13. Sasa Mungu amekuja, upendo wa Ibrahimu uko kwa Ishmaeli miaka sasa 13, ni kijana na bado anaona, na yeye akasema tuache mzaa Mungu. Ukubali tu Ishmaeli, miaka hii mimi nizae na huyu mke wangu miaka 90, tuache utani. Unajua kuna wakati unamhoji Mungu unaona kama ajui. Ndio maana waimbaji wameimba tunapoishia. Hapo Mungu ndipo anafanya nini? Waliishia miaka ya uzee, wakafunga faili. Ngoja uone kile ambacho El Shaddai anaposema ukawa mkamilifu anamaanisha. Anamaanisha. Kwa hiyo analeta habari za umri, miaka 100, miaka 90. Tunawezaje kuzaa? Mstari wa 18.
Ibrahimu akamwambia Mungu, la kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio. Ndio.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Akasemaje? Hapana. Sara atakuzalia mtoto wa kiume,
nawe utamwita jina lake Isaka,
jina lake umwite Isaka.
nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Kwake Isaka. Ndio. Ndio. Mpaka mstari wa 19.
Ndivyo ilivyo.
Atafanya agano imara kwa Isaka, sio kwa Ishmaeli. Peleka hiyo gari paki pembeni. Lakini alianguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, miaka 100 mimi huyu na miaka 90, acha tu Ishmaeli aishi. Nenda usikie na Sara. Baada ya miezi mitatu Mungu aliwatokea akiwa mayaoni mwa Mamre, akiwa ameketi. Naomba usikilize pia, akifanya hivyo hivyo kwa Sara. Soma mstari wa 10 mpaka mstari wa 15 sura ya mpaka mstari wa 14 sura ya 18 Mwanzo. Anzia mstari wa 9. Sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14.
Neno la Bwana linasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Linasemaje? Wakamwambia Sara mkeo yuko wapi? Akasemaje?
Akasema, yumo hemani.
Ndio. Yuko ndani kwenye hema.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu
Ndio. Wakati huu nitakurudia mwakani.
mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Ndio. Atapata mtoto wa majira kama haya mwakani. Mpaka mstari wa 14.
Sara akasikia mlangoni pa hema
Alipokuwa kwenye hema mlangoni akasikia.
iliyokuwako nyuma yake.
Akafanyaje na yeye?
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa.
Wazee, umri wao mkubwa,
Na Sara alipokuwamo, Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
yaani mfumo wa uzazi wa Sara ulishakafilisika. Biolojia ya Sara ilishafanyaje? Alikwisha koma katika desturi ya wanawake. Ndio maana usikie kwa nini wanafanya hivyo. Endelea kusoma msomaji mpaka mstari wa 14.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake
Yeye naye akacheka wapi?
akisema,
Hawacheki kwa maiki, moyoni. Hata Ibrahim naye alisemea moyoni. Huyu naye anachekea wapi? Alisemaje? Sikiliza anavyosema. Alisemaje Sara?
iwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Hivi hao wanazungumza ukweli? Mtu ambaye amekwisha ng'atuka, mkongwe namna hii, nitapata furaha na bwana wangu nikiwa mzee. Alafu Mungu akasikia, kwa sababu hahitaji masikio yako na ya kwangu, huwa anasikia toka moyoni. Bwana akamwambiaje? Soma mpaka mstari wa 14.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Akamwambiaje Ibrahimu? Mbona mke wako amecheka? Ibrahimu hakusikia mke wake akicheka huko hemani, lakini Mungu alisikia. Sara akasemaje?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Unasikia kauli ya Bwana hiyo?
Mimi ni Eli nani? El Shaddai. Hivi kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Malizia msomaji.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani,
Nitakurudia mwakani majira kama haya utaona na Sara atapata mtoto wa kiume.
na Sara atapata mwana wa kiume.
15.
Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Sara akakataa. Anasemaje? Sijacheka. Aliogopa.
Naye akasema, sivyo, umecheka.
Bwana akamwambiaje? Ulicheka hata kama sauti haikutoka, mimi niliona ukacheka moyoni, na kilichokuja mbele yako ni umri, ukongwe, umeshapita desturi ya kuzaa, na kwa sababu hiyo ukasema mambo mengine ni surprise ya ajabu miaka hii. El Shaddai. Na Biblia inasema Ibrahimu, sikia, mimi ni El Shaddai, nina uwezo, ninarudisha siku nyuma, ninabadilisha hali ya hewa, ninatanda anga kufumba na kufumbua, mwende ukawe mkamilifu. Nenda Waebrania sura ya 11 mstari wa 11. Tuanze na Sara anaposema nikiwa mkongwe, kwamba siku zake zilikuwa zimeshakoma katika desturi za wanawake. Mwandishi wa Waebrania anaeleza hali yake ilikuwaje Sara. Waebrania 11 mstari wa 11 na 12 anasema,
Anasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba
yaani hata uwezo wa kuwa mjamzito aliupokea kutoka kwa nani? Sio kwa Abrahamu, sio kwa kula vyakula, sio kwa kunywa uji wa lishe. Alipokea uwezo kwa imani. Maana yake aliamini kauli ya Mungu. Na msikilize vizuri ndugu zangu wapendwa, katika maisha haya kama tutakoma kuamini tutaangamizwa, kwa sababu Mungu anaeleza yeye ni El Shaddai. Malizia mpaka mstari wa 12.
alipokuwa amepita wakati wake,
Alikuwa ameng'atuka umri wa kuzaa,
kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
alimchukulia Mungu ni mwaminifu. Haleluya wapendwa, akamchukua Mungu kwa neno lake siku ile akaamini, akamchukulia Mungu. He took God at his word. Akasema kwa kuwa Mungu amesema nimeamini, hata kama siwezi kuona siku zangu nimeshapita, lakini akamwamini Mungu. Soma msomaji mpaka mstari wa 12.
Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu,
Ndiyo, yaani alikuwa kama maiti.
watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao,
Yaani Sara alikuwa katika swala zima la kuzaa, alikuwa kama mfu, sio tu mkongwe, sio tu siku zake zilikuwa zimeshakoma, alikuwa ameshakuwa mzee, amechakaa, kikongwe ambaye hakuna chochote kitafanyika. Ndio maana alisema jamani, kweli umri huu. Biblia inasema alikuwa kama mfu. Hakuna mtu yeyote angetazamia kutakuwa na mtoto kwa Sara. Bibi kabisa, ana mikunjo kila mahala, amekwisha kuwa kama mfu. Rudi kwa Abrahamu, usije ukasema ni yeye peke yake. Nenda kitabu cha Warumi sura ya 4 nasoma mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Ibrahimu yeye alikuwa na sura ipi wakati ujumbe huu? Mpaka anasema lau Ishmaeli aishi Bwana, tusifanyane mzaa. Mtu mzima kama mimi, mzee aliyekwisha kuwa hivi, atazaa mtoto kweli miaka 100? Ngoja uone Paulo anamwandika Ibrahimu wakati ujumbe unakuja, umri wake na uwezo wake wa biolojia ulikuwaje? Mstari wa 17 mpaka mstari wa 19, Warumi sura ya 4,
kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako
kwamba ndio, yaani Mungu ndio yeye ndiye anauisha wafu, ndiye anayeyataja yale ambayo hayajawahi kuwepo yanakuwa kana kwamba yamekuwako.
kana kwamba yamekuwako.
Haujafika mstari wa 19.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
Ibrahimu aliamini na kutarajia yasiyoweza kufanya nini? Yaani alikuwa anavuka uelewa wa kibinadamu.
Lakini akayaamini alichosema Mungu ni kweli, aweza kuyaleta yasiyokuwepo.
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndio
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
yeye asiyekuwa dhaifu wa imani Abrahamu.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa.
Mwili wa ngoja, tembea pole.
Yeye asiyekuwa dhaifu.
Aliufikiria mwili wake uliokuwa umekwisha kufanyaje? Ukiwa na akili utaelewa, kwa sababu ni ajenda ya kuzaa. Na Biblia inasema Abrahamu alikwisha ng'atuka, na lugha ya Biblia ni hivi, alikwisha kufa, biolojia ya kuzaa, dead completely. Ndio maana anamwambia mimi ni El Shaddai. El Shaddai anakuja mahali ambako mwanamume amekwisha kufa, mwanamke amekwisha kufa, hakuna yeyote, hata ungekunywa miti shamba asubuhi, mchana na jioni, ungehudhuria hospitali zote na wataalamu wa afya, hakuna chochote, ila El Shaddai alimleta Isaka wakati wote ni wafu wote. Alibadilisha maumbile yao, kabadilisha nerve, kabadilisha organs, kabadilisha system, akaweka hiki na kile, wakarudi kuwa vijana. Halafu huyo ndio tunayemwekea maswali huyo. Unajua baada ya kifo cha Sara ile Mwanzo 23, Abrahamu alioa mke mwingine tena anaitwa Ketura, akazaa watoto 6. Huyo ndiye anayemwonea mashaka, anayefufua biolojia ya Ibrahimu na kurudi kama kijana. Na huyo ndiye aliyefufua Sarai. Sara akawa binti, akawa msichana, maziwa yakasimama, maziwa yakanyonyesha, umbile likakaa vizuri, makalio yakasimama. Alafu unamletea umri, unamletea maswali. Kwa sababu hii ni sura ya 17, sura ya 20, walipokwenda nchi ya Gerari, Abrahamu akamwambia wewe ni mzuri wa uso. Yaani alifufuka akawa mrembo tena. Ndio maana anamwambia Ibrahimu, mimi ni El Shaddai, uwezo wangu unapita uelewa wako. Aliwaumba upya, aliwafufua tena wakawa vijana. Huyo ndio Mungu unayemwamini ama unaamini watu na nani mwingine? Una uhakika huyo ndio unayemwamini aliyeleta mana watu tani na tani za mapipa, watu wanakula chakula jangwani, aliyetunza maisha yao, aliyehifadhi viatu vyao, akahifadhi mavazi yao hayakuchakaa. Hivi ni Mungu mliyemwamini huyo ama amebadilika? Kwa nini tuna mashaka na Mungu wa jinsi hii? Kwa nini? Unapozungumzia watu si waaminifu, kwamba anaona miaka imeenda na mchumba hajaja, anasema yeyote atakayekuja. Hivi ukweli Mungu wako ni El Shaddai ambaye hajui miaka yako iliyosonga, ana uwezo wa kufanya akarudisha nyuma. Nimeona kwa macho yangu El Shaddai akifanya. Yuko dada mmoja ambaye pia alimwamini Bwana, lakini miaka imeenda, mwaminifu, mchapakazi kwenye ule mtaa. Nilipokwenda nilikuwa na juma la maombi. Katika kukaa pale ndani ya watu tuliokutana nao, kwa sababu ya ratiba ya kukutana nao, alikuja mtendakazi, wazazi wake walishafariki, na unajua tena ni mtu wa kusini, huyo mtu wa kusini, yule dada yule akaniambia, pasta, nimekuja umwambie Mungu ninamhitaji anisaidie tu kazi nipate kula chakula. Nikamuuliza nini? Amesoma chuo kikuu amemaliza, akipata ajira inakuja tatizo la Sabato, anabidi aache. Lakini yuko kwa mjomba, na mjomba si Mwadventista, na yeye ndiye dada mkubwa, ndio mkubwa kwa ndugu zake tumbo moja, wazazi wake wote wameshalala. Nikamuuliza una miaka mingapi? Akaniambia miaka 30 na kitu. Akaniambia, pasta, wala usimwambie Mungu niolewe, nimekwisha futa kuolewa.
Amekuwa na wachumba kadhaa tena wa Adventista, inaenda mpaka inametambulishwa, inafikia mwishoni wanaahirisha bila sababu ya msingi. Amekutana na maumivu, makovu ndani ya moyo wake, si mara moja kwa namna hiyo, zaidi ya mara 4 mara 5. Sasa akaniambia, nimekwisha elewa, mimi sitaolewa. Ninachoomba tu sasa Bwana anisaidie nipate kazi. Mjomba ananitukana, kazi ninapata ninaacha, maana si Mwadventista, ni dhehebu tofauti ya Kikristo. Halafu pili, wachumba ninabagua. Anasema wewe nitakutunza mpaka lini? Ungekuwa unahudumia wadogo zako. Hayo maumivu makali kwa yule dada, na amekwisha mwambia Mungu, nimekubali, sihitaji tena kuolewa, nimekubali, ila nisaidie angalau nipate chakula, nipate kazi. Nilimwangalia usoni, nikamwambia, nadhani kauli yako sio sahihi. Akaniambia, kwa nini? Kwa sababu umeijenga kwenye maumivu, haujaijenga kwa neno la Mungu. Mimi nitaomba hili la kuniambia, imradi tuwapiane kwamba Yesu atakapokuletea mchumba usijenge maamuzi yako kwenye maumivu yaliyopita, ila ukatae ikiwa anayekuja hana masharti na vigezo vya neno la Bwana. Ukiniapia hilo, nitaomba kwa hili la pili. Akasema sawa. Tukaomba. Mimi nimemaliza, nimerudi. Ikatokea baada ya miaka miwili nikarudi. Safari hii nilienda kwa makambi kama haya. Nilikutana naye, alikuja ofisini, kwenye ofisi ya mchungaji akiwa na watoto wawili mapacha. Anatabasamu wewe. Nikasema kulikoni? Akanisimulia. Akasema ilitokea siku moja ameenda mahali, wakawa kuna wageni wakina dada wasaidie kupika, lakini pia kwa kupika wakaalikwa siku ya Sabato kujumuika kwa chakula na mambo kadha wa kadha. Siku ya Sabato aliyoenda, kuna kijana mmoja tena kule Mara kule, yuko nchi moja ya mashariki ya mbali, ana miaka karibu 40, hajaoa kule Korea. Akaja akamwona yule dada anapita, kumbe amechukua ruhusa ya mwezi mzima, amemwambia Mungu, sitaoa huku, ninakwenda kuoa nyumbani Tanzania. Akaja akafika kwa kaka yake, wakamletea wasichana hivi, akiangalia haoni, moyo wake umesinyaa. Anamwambia kaka na shemeji yake, hapana. Wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili ikapita, wiki ya tatu akasema, wewe na wewe unabagua mno, kwanza wa umri wako walishakaolewa wote. Wewe nani msichana mwenye sifa zote akusubiri kwa miaka hii? Maana umri wa kuolewa watu wanaolewa na miaka 20 na kitu na nini. Wewe miaka hii nani mwaminifu mwenye tabia njema atakaye kungojea? Akasema sijui ni nani, lakini sioni hawa ambao unanikutanisha nao. Kwa hiyo imebaki siku 7. Yule dada miongoni mwa watu waliopita kuhudumu, alipomuona akasikia kama sauti inamwambia huyo ndiye. Akamfuata shemeji yake, yule dada ameolewa? Akasema hapana. Ninaweza kuunganishwa naye? Yule dada anafahamu yule kwamba alishakakataa habari ya uchumba. Akamweleza yule alishakakataa kuolewa. Akamwambia ninaomba nipate nafasi tu mwambie. Akaenda akamwambia yule dada. Dada yule akasema nilishaka kukataza hii habari ya kuolewa, sitaki kuisikia. Kamaliza sabato hiyo akarudi nyumbani. Akampigia simu yule kijana, hakupokea. Baadaye akakumbuka tuliapiana. Akasema hivi nimefanyaje? Akakumbuka alikuwa hata ameizima akaiwasha. Alipoiwasha simu ya kwanza kupiga ilikuwa ni ile kijana. Akamwambia ninaomba tu nipe dakika chache nizungumze na wewe.
Kwa simu wakazungumza, wakafanya appointment siku ya Jumatatu, akazungumza naye, akamsikiliza, akamjibu baada ya siku moja au mbili. Alipokubaliana, siku zimebaki tatu na booking yake ya kurudi Korea imefika. Kwa hiyo akamwambia tu ndugu zake wakayakamilishe kwa mjomba, na yeye akarudi. Baada ya miezi 6 wakayakamilisha, na baada ya hapo akaomba ruhusa akaja kuoa. Mimba ya kwanza mapacha, El Shaddai. Wale ambao wameshindwa kumwamini, si kwamba Mungu hana uwezo, wao ndio walikoma kumwamini El Shaddai. Hatuwezi kukosa uaminifu kwa sababu ya umri, kwa sababu ya chochote, kwa sababu sijajenga, kwa sababu sina cheo, kwa sababu sina hiki. Mimi ni El Shaddai, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Ana uwezo wote, ni mtoaji, ni mruzuku. Alibadilisha uzee wa Ibrahimu, uzee wa Sara, wakawa vijana katika umri wa ujana. Huyo ni El Shaddai, anatafuta ukamilifu, kisha akaweka ishara ya ukamilifu kwa maisha yao. Rudi Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17, El Shaddai anapoingilia kati, mstari wa 10 mpaka mstari wa 14, akaweka ishara ya ukamilifu. 17 Mwanzo mstari wa 10 hadi mstari wa 14, anzia mstari wa 9.
Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu,
Kamwambia Abrahamu, ulishike agano langu Ibrahimu,
wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
kwamba
Hili ndilo agano langu utakalolishika
hii ndio agano langu utakaolishika mimi na wewe.
kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndio
Kila mwanamume na kwenu atatahiriwa.
kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Mtatahiriwa nyama za magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Ndio tohara itakuwa ishara ya hilo agano. Na ni agano gani? Ni lile alilolifanya sura ya 15. Hapa anaiwekea ishara, kila mwanamume atatahiriwa. Hiyo ni ishara ya agano. Mstari wa 12,
Mtoto wa kati ya mimi na mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu.
atafanya nini? Ndio
Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako,
atafanya nini? Ndio, ndio, ndio. Sawa. Soma mstari wa mwisho wa 14.
na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake.
Ndio atafanywaje huyo? Atatengwa na jamii ya waaminio. Kila mtu atatahiriwa. Angalia mstari wa 24 mpaka 27. Siku hiyo hiyo Ibrahimu akachukua hatua. Soma
Na Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
99 alipotahiriwa na nani mwingine?
Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
13 na nani wengine?
Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye.
Ile ile. Ndio wote wa nyumba yake. Ndio, ndio pamoja naye. Siku ile ile ninakupatia ishara ya kwamba mimi ni El Shaddai, wewe ni Ibrahimu, na uzao wako wote watapata tohara. Siku hiyo hiyo akatahiriwa. Kwa nini alitahiriwa? Kwa nini Mungu anaonekana vile analeta mambo ya kimwili hapa? Kuna ajenda nyuma yake. Paulo anaifafanua. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 hata 12. Paulo anaiweka bayana hiyo tohara, lengo lake ni nini? Soma msomaji. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 hadi 12.
Neno la Bwana linasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Inasema kila goti lipigwe.
la vitu vya mbinguni, ndio
Hiyo ni Wakolosai sura ya 2. Hiyo nasoma sura ya kwanza hiyo rafiki.
sio, Wakolosai sura ya 2.
Sura ya 2 mstari wa 10 hadi 12.
Naam.
Ndio.
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Ndio. Aha.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara
Mmetahiriwa kwa tohara ya nini?
isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo,
Sio ya mikono. Mmevua mwili wa nyama katika tohara ya Kristo. Mpaka 12.
mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Katika ubatizo mkafufuliwa pamoja naye.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Kwa nini Ibrahimu atahiriwe? Kwa nini uzao wake wapitie hilo? Mungu alikuwa anawapa ishara wote wanaoamini yeye ni El Shaddai, ana utoaji, ni mruzuku, ni mtegemezaji, ana uwezo wote, anabomoa, anajenga, anaharibu, anapanda. Huyo ikiwa umekubali utakuwa kama nyota. Ibrahimu, nenda kwa ukamilifu, nakupa ishara ya uaminifu, ya uimani. Katika imani hiyo ukafanyiwe tohara na watu wote wa nyumba yako. Na Yesu alichokuwa anakifanya ilikuwa ni ishara ya imani. Yesu atakufa na atafufuka, na ishara hii ya agano leo Paulo anasema ile tohara ilikuwa ni ubatizo. Akiwa na miaka 99 Ibrahimu akabatizwa. Mimi ni El Shaddai, uende kwa ukamilifu, na kama ni uamini juu ya jambo hilo ukabatizwe. Tohara ilikuwa ni ishara ya imani ya kubatizwa kwake yeye ajaye na atakayekufa kwa mara ya pili, baada ile ya kwanza sura ya 15, ile agano la Abrahamu la kuchinja ambalo Mungu alipita katikati, moshi na moto. Safari hii akaliweka ishara yake. Maana yake ni nini? Kile ulichochinja ukapasua wanyama, atakuja kutoa uhai, atakufa na atafufuka kwa ajili ya uzao kama nyota. Ibrahimu akawa muumini toka Abrahamu kuwa Ibrahimu. Mchana huwa leo El Shaddai akibadilisha jina inamaanisha tabia, inamaanisha umaarufu. Akambadilisha jina na akaifanya katika maisha yake. Mchana huu wa leo uende kwa ukamilifu. El Shaddai anachotafuta ni uaminifu bila kumwekea maswali, maana ni Mungu anaye vyote, anayetegemeza vyote, ndiye anayetunza watu wake. Ikiwa ni shauku yako, simama pale ulipo kwamba Mungu nisaidie nikawa mkamilifu, nikawa mkamilifu pekee. Ikiwa watu watashindwa kuwa wakamilifu, si kwa sababu El Shaddai ameshindwa, alitoa neno. Ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Ei, Wanyarugusu wataimba wimbo ule ule walioimba. Pale tunapoishia ndiko Mungu anakuanzia. Uko wito wa aina mbili. Je, umezongwa na maisha ambayo umefikia hatua ukaona kama Mungu hawezi kutenda, ukakata tamaa? Pengine hata ukisikia Mungu anasema unashangazwa, unacheka. Usisahau huyu ni El Shaddai. Hajui kuchelewa, hajui kufanya chochote, ana uwezo wa kufanya na watu wake. Huyu ni El Shaddai. Wito huu wa kwanza ni wale ambao maishani mwao yako mambo magumu maishani mwao, na Ibilisi anataka yatumie ili wasione kama Mungu naye hawezi kuokoa, hawezi kufikia hapo. Hao watu leo wamegundua ilikuwa ni kutokuamini, Mungu wao ni El Shaddai. Na katikati ya hao wako ambao wameshindwa kuwa waaminifu kwa zaka na sadaka, maana wanaona wakitoa watakufa njaa, watakosa ada za watoto. Wamepoteza kujua ya kwamba alilisha Israeli, hawakulima hawakuvuna, alitunza viatu vyao, alitunza mavazi yao miaka 40. El Shaddai hawezi kukushindwa kutunza wewe na mume wako na watoto wako na mke wako. Hatashindwa kukuhudumia wewe eti kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Ukimfahamu El Shaddai, kauli yake ni hii: uende mbele zake ukawa mkamilifu.
Uko wito wa kuwa wakamilifu ya matoleo, uko wito wa kuwa wakamilifu kwa yale magumu ambayo wamefikia hatua wakata tamaa. Watapoimba waimbaji watakuja. Wakati huo wakija upande huu, wachungaji watakuwa upande huu kwa ajili ya wale ambao wameamua kusimama ili na wao wakapate tohara ya mioyo yao, wabadilishwe upya, waungane na kifo cha Yesu na ufufuo kama Ibrahimu. Ubadilishwe toka Abrahamu kuwa Ibrahimu. Kuna ubatizo. Kuna ubatizo kwenye makambi haya, na kama Ibrahimu alifanya hivyo, anaitwa baba wa imani. Utakuja hapa, wachungaji wapo, lakini usisahau yuko Yesu atakaye kushika mkono, kwa sababu ni El Shaddai. Huyo pekee akutie moyo kutembea. Ninyi mtakuja upande huu, waimbaji karibuni. Tembea, tembea katika mito hiyo ya aina tatu. Tembea, tembea mchana wa leo, tembea tu, usisubiri, tembea tu pale ulipo, kwa sababu Mungu anayekuita ni El Shaddai, na hatuna sababu ya kustuka, kwa sababu alifanya kwa Sara na Ibrahimu, anafanya hivyo kwako na kwangu katika maisha yako. Tembea. Wachungaji huku wako wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo, tembea tu uje upande huu. Mungu anatenda.
Na ametuita tukae wakamilifu. Wakristo wana Mungu mwenye uwezo. Ndipo Yesu akasema hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno la Bwana. Anatamani tutembee tukawe wakamilifu, hatutishiwi chochote, maana hata tukifa atatuisha, atatufufua. Mchungaji Maseke ataomba kwa ajili yetu. Hatuna kizuizi chochote cha kutokuwa uaminifu ama cha kutojitoa kwake kwa ajili ya kumwamini na kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Hatuna kikwazo. Alifanya hivyo kwa wenzetu, atafanya hivyo na kwetu pia. Bwana atubariki.
Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu uketie mahala pasiri juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu hata katika mchana wa leo umetupatia fursa ya kuweza kulisikia neno lako. Jina lako na litukuzwe. Kwa namna ya pekee tumeona jinsi ambavyo ulimuhuisha Ibrahimu, ulimuhuisha Sara. Nasi katika maisha yetu ya kiroho tunakiri wazi ya kwamba tulitanga mbali, tulikuwa ni watu tunaotumia vitakatifu vyako, tumekula zaka na sadaka, kazi yako imeshindwa kwenda. Leo Baba, tumekuja kwako kutuhuisha upya. Wengine tumekumbwa na changamoto, tumekata tamaa kiwango ambacho tumejiachia. Yesu, asante kwa neno lako katika mchana wa leo. Tumekuja tuhuishe upya katika afya, tuhuishe upya katika uchumi, lakini mwisho wa yote tuwe miongoni mwa wale watakaorithi uzima wa milele. Asante kwa sababu neno lako haliendi bure. Wako wanaume na wanawake, vijana kwa watoto, wamejitoa kwa ajili ya kukupokea wewe. Ninakusihi na kukuomba. Wametangaza nia, wanatamani wabatizwe kama wewe ulivyobatizwa kwa maji mengi pale Yordani. Yuko mtu fulani anatusikia kutoka mbali, mahali alipo tu, naomba ukazidi kukaza nia yake hiyo, na aende tu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote, awaambie nimesikia kupitia Mahubiri TV. Baba, endelea kuzungumza nao. Na hawa waliokuja hapa, na kusihi na kukuomba tangu sasa ukawabatize kwa Roho wako Mtakatifu, ukawaimarishe. Ninajua wametangaza vita dhidi ya mwovu Shetani, na kwa namna hiyo atawaletea wajaribu. Watakuwa ni ndugu, jamaa, marafiki, wengine ni waumini, watasema yule tunamfahamu. Lakini Baba, kwa sababu amelikiri neno lako, ninakusihi ukamuimarishe katika pendo lako. Tunakwenda kwa mapumziko, tulete tena tusikie neno lako katika vipindi vinavyofuata. Neema yako ikawe na mhudumu Mchungaji Semba, kazidi kujifunua kwake, kampatie mafunuo, ili anaponena na kanisa hili ukamtumie tu kama kipaza sauti, bali wewe mwenyewe ukazungumze na watu wako. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.